Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo siku moja tu baada ya aliyekuwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza kuweza kuzindua chama chake cha Umoja na Maendeleo, sasa wale ambao ni wakazi kutoka kaunti ya Meru wamejitokeza na kuweza kumshambulia gavana huyo wakisema kwamba alifanya makosa makubwa ya kuweza kumteua yule ambaye ni bwanake Mureka Baiju kuwa yeye ndiye atakuwa katibu mkuu wa chama hicho. Hayo yanajiri wakati ambapo Kawira Mwangaza ameweza kuteua watu wa familia kuweza kushikilia nyadhifa za juu katika chama hicho, ambapo pia aliweza kumteua mtoto wake kuwa naibu wa chama hicho ama naibu kiongozi wa chama hicho, na pia kuweza kumteua yule ambaye dadake kuweza kushikilia nyadhifa ya juu katika chama hicho. Hayo yanajiri wakati ambapo pia makao makuu ya chama hicho yapo maeneo ya Meru, jambo ambalo limeweza kuwakadhabisha baadhi ya wanasiasa kutoka kaunti ya Meru wakisema kwamba hicho ni chama cha familia wala si chama cha kitaifa. Hayo yanajiri wakati ambapo viongozi mbalimbali wanaendelea kujiandaa kwenye masuala ya kisiasa ifikiapo mwaka 2027. Kwa maoni yako mtazamaji, nafikiria kwamba je, Kawira Mwangaza alifanya makosa makubwa ya kuweza kuwapatia nyadhifa viongozi wake ama wale ambao ni wandani wake kuweza kushikilia nyadhifa za juu katika serikali ama katika chama hicho? La msingi hakikisha kwamba